Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa rahisi mpaka leo hii nipo hapa mbele yenu na Watanzania wote wananitazama, wananisikiliza. Bila hivyo sijui ningekuwa niko wapi, kwa sababu tulikuwa tunapitia magumu mengi sana, tulikuwa watu wa hasira muda wote. Kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge bungeni Tale Tale akizungumza kwamba ngumi zinaelekea wapi, tunaomba Azam mrudi, tutakaribisha wezi nini, lakini kwamba tunashukuru Mungu hakuna matukio yoyote yaliyotokea katika kipindi ambacho tunapitia magumu. Naweza nikasema kwamba ni fursa kubwa kwetu sisi mabondia na wapenda masumbwi hapa nchini Tanzania. Kama unavyoona nipo na mabondia wakubwa nchini Tanzania, yupo Dullah Mbabe, Pacman Nasibu Ramadhani, nipo na Dogo Janja Mpilipili ila kwa sababu jambo la furaha Pialali, King Classy, tupo na babu yetu Kinyogoli, tuko wengi sana. Kwa hiyo naweza kusema ni furaha kubwa sana na ni faraja kwetu, na ningependa kutoa shukrani kwa Azam kuweza kutuonea huruma, maana tulikuwa tunapitia maisha magumu sana. Na hatuwezi kuficha wala hatuwezi kupepesa macho. Kwa hiyo mabondia walikuwa wanapata nafasi za kucheza, lakini ukosefu wa Azam ilikuwa ni pengo kubwa sana, na sio sisi tu mabondia, mpaka kwa baadhi ya wadhamini, mashabiki, naweza kusema Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana, ni furaha kubwa sana sana sana. Kuna swali jingine kubwa?
Napendelea peke yenu.
Yaani hapa ukisema kwamba hatumuungi mkono, tunawaunga mkono Azam TV, hapana. Ina maana tukizungumzia hiyo basi tutakuwa tunaizungumzia mpaka mahakama iliyotoa hukumu. Haki imetendeka, hatuna mengi ya kuzungumza, lakini pia sisi mabondia kwa changamoto tulizozipitia tumemsamehe Mama Kula kwa sababu alikuwa alijua litendalo. Japokuwa alikuwa anajua, lakini alikuwa yupo kimaslahi. Tumepitia changamoto kubwa sana, lakini kwa upande wangu binafsi nilistop mazoezi. Ukimwangalia bondia mwenzangu, ukiniangalia mimi tunacheza uzito mmoja, lakini sasa hivi nimekuwa bonge la jitu. Hii inaweza ikaelekea kwenye cruiser kwa wanaojua kilo 80 na kuendelea. Lakini kwa sababu gani? Nilikuwa gym naiona chungu, lakini kurudi kwa Azam leo hii nikitoka hapa naanza mazoezi rasmi. Dogo Janja ananizungumzia sana, ajiandae. Ajiandae. Unaweza kusema kwamba ni furaha kubwa sana, tunashukuru sana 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 sana, na sio mimi tu, Tanzania kwa ujumla. Na pia nitoe kushukuru kwa media zote zinazotusupport. Makubwa yanakuja na mazuri mengi sana yanakuja.
La mwisho, mpo nyie mabondia wachache. Mabondia mpo wengi sana, majina makubwa kina Mwakinyo, Kiduku, kina nani wengi, tutarajia pia kuwaona hapa wakizungumza. Kwa nini ni nyie peke yenu?
Naweza nikasema kwamba si vibaya wao kutokuwepo, lakini pia vivyo naweza kusema kwamba jambo tumelifanya muda mchache, lakini hata wao pia wamelipokea kwa furaha. Kwa hiyo ukosefu wao tunawakilisha mabondia wengi. Hayupo hapa Said Bwanga, Oscar Richard, hayupo hapa Juma Choki, wako wengi, lakini kutokana na jambo hili tumelifanya muda mchache, lakini ni furaha ambayo tulikuwa nao sisi, huenda nao wao wametuzidi, lakini kwamba tuna furaha sana na ni fursa kwa mabondia, kwa sababu binafsi nimeandaa mashindano ya Mfaume Cup, lakini tulikuwa tunakosa kwa sababu aliandaa nani? Mtu wa ngumi, lakini ni fursa pia kuelekea katika kazi nyingine. Kwa hiyo mabondia naweza kusema ni faraja, zile changamoto na njaa tulizokuwa tunazipitia zinakwenda kuisha au zimeisha kuanzia sasa. Asanteni.
Mshukuru Mwenyezi Mungu mwema wa amani mpaka leo tumekutana hapa na kuzungumzia jambo hili. Kwa hiyo Mungu mkubwa la kwanza. Pili, naitwa Idi Pialali. Tumekuja kuzungumzia jambo la Azam kurudi kwenye boxing. Kwa hiyo ni swala kubwa, sisi tumelipokea sana kwa faraja na tumependa na tumefurahi kwa sababu magumu tulikuwa tunapitia, tumepitia magumu mengi sana. Mabondia tumekaa bila kucheza fight, zinakuja fight lakini bado hazina na talent ya kuweza kufika kama Azam zilivyo. Na kama vile ndugu yangu Mfaume kwamba alikaa muda mrefu baada ya kutoka Azam, kwa hiyo alikaa muda mrefu kufanya mazoezi kwa sababu alikata tamaa kwa kuona tunaelekea wapi hapo tulipo. Kwa sababu tunaonekana tucheze fight, tuonekane na Azam kama bondia tuko tunacheza kama hivi, tunaona tunafanya maisha kupitia Azam TV, lakini tulipotea kulingana na Azam ilivyotoka, basi tukapotea. Lakini tunashukuru na tumefurahi kurudi Azam TV na kuendeleza vitasa.
Hii swala la Amosi kama bondia mwenzetu, sisi tumeomba tumsamehe tu kwa sababu alilotenda analijua mwenyewe, lakini sisi tumeomba tumsamehe, tuangalie maisha mengine kwa sababu mahakama ndio kila kitu na nimeshaamua, basi nafikiri tumeomba kumsamehe tu.
Licha kwa Azam hakuwepo, mlikuwa mkipata platform ya kucheza, ingawa sio kwa ukubwa huu ambao mlikuwa mkitazama.
Ya?
Ninyi kama mabondia, shida ilikuwa ni kwenu.
Shida kwanza ilikuwa kuto, yaani unajua Azam ulifanya situonekane na tuende mbali zaidi. Hilo la kwanza. La pili, hata maslahi ya kiuchumi na kifedha tuko tunapata zaidi ya na mapromoter wengine tofauti. Kwa sababu ukizungumzia Azam ilikuwa mabondia yote tayari, kila mtu ana maisha yake. Ndivyo Azam alivyoingia kuonesha boxing na kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana bondia hapa na maisha yake kwa sababu kupitia kwa Azam. Lakini hivyo stop tayari tuliumba kwa sababu promoter hawezi kulipa wewe fedha inastahili katika mchezo kwenye fight yake. Atakulipa fedha ni ndogo, yani haitoshei hata maandalizi ya fight. Kwa hiyo utacheza kwa sababu mradi ucheze, lakini bado vile vile bado jamii iliyokuzunguka au Watanzania hawakuoni. Kwa hiyo jina haliendi mbali. Kwa hiyo unakuta sometimes tumeshuka, tuna magemu napigana lakini usikii chochote. Kama zinapigwa hapa kimya. Leo msikii mwana mama au msikii mwana babu, bibi au babu kwa sababu bwana leo bwana pia yeye anacheza sehemu fulani, umsikii hivyo. Dula mbeba anacheza sehemu, umsikii nani MFAUME anacheza, umsikii. Sasa lakini wanapigana lakini huwezi kusikia kwa sababu tayari hakuna kichombo kinachoonyesha zaidi kwa wananchi na kufurahia kama Azam. Kwa hiyo tulipotea kwa staili hiyo na uchumi ulipotea vile vile. Na paka mabondia wengine walihisi wafanye vitu vibaya, lakini Mungu mwenyewe amewasimamia mabondia na hakuna choharibikiwa, ila wamevumilia nani shida zao, na paka modi Azam nafikiri sisi tunashukuru sana kwa jambo hilo.
Nimepokea vizuri kulingana, tumecheza fight nyingi hapa katikati, lakini mashabiki zetu hawajui tumecheza lini. Maana unacheza lakini unapigiwa simu unacheza lini. Kwa hiyo wanataka kila siku wakuone kulingana. Azam ndo alikuwa wanatutangaza, Azam ndo walikuwa wanafanya sisi tunaonekana kokote, yani tunapiga, yani kabla tangazo tu linatoka napigiwa simu, tumeona unacheza mechi, lakini kwa sasa hivi imekuwa ngumu kulingana hatuonekani. Yani tunacheza fight ndio, lakini hapo ukizungumzia Nasibu kacheza lini watu hawajui. Lakini nilicheza tu mwezi wa 12 mwaka jana ndio nilimaliza fight yangu. Pili na tatu, tunapenda tena kuwashukuru nyinyi waandishi kwa kupoteza muda wenu kuja hapa. Azam bado tunaendelea kuwashukuru sana kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunaishi maisha ya shida sana. Ni maisha ambayo kiukweli ni magumu. Kwa sababu management nyingi wana mabondia zao. Kwa hiyo sasa bila wewe kuwa miongoni mwa, yani ukatubu, yani ukawatu, yani ukalilie shida kule ndio upate fight. Kwa hiyo sasa watu wengine, watu kama sisi hatuwezi kujishusha eti ili mradi eti nicheze fight nije kulialia kwako ili nicheze fight. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu mimi sichezi fight bure. Kwa hiyo kama Azam wamerudi, ni jambo la heri, ni jambo zuri kwetu sisi, ili tuzidi kuonyesha uwezo wetu na mashabiki wazidi kupata burudani pale palipoishia ndo paanze pale pale.